Je, umewahi kusikia ndoto njema zikigeuka jinamizi? Hii ni simulizi ya kushtua ya binti wadogo waliodhani wanakwenda kutafuta maisha bora jijini, kumbe walikabidhiwa mikononi mwa mama mwenye uso wa malaika lakini moyo wa shetani. Sikiliza kwa makini, maana simulizi hii inaweza kuwa funzo kwako au kwa ndugu yako. Kijiji cha Itetemea huko Tabora kilijulikana kwa ukimya na umasikini. Watu wake walitegemea kilimo cha jembe la mkono, huku vijana wakikosa nafasi ya kuendelea. Hapo ndipo alipokuwa Asha, msichana mwenye miaka 17, mnyenyekevu lakini mwenye ndoto kubwa. Asha alitamani kusoma na kuwa mwalimu, lakini mazingira hayakumruhusu. Kila mara alipowaona wenzake wakisoma, machozi ya siri yalimbubujika. Ndani ya moyo wake aliamini Dar es Salaam ilikuwa lango la kutimiza ndoto. Lakini msikilizaji, kumbuka jambo moja. Maisha ya mjini si kila mara huanza na nuru. Wapo wanaokuja na ahadi za heshima, kumbe nyuma ya pazia ni watesi. Hapo ndipo hadithi ya Mama Ruth inaanza. Mama Ruth aliingia kijijini kama mama wa huruma. Alivaa nguo safi, aliongea kwa upole, akajitambulisha kama anayewasaidia mabinti kupata kazi bora Dar. Maneno yake matamu yalifanya kila mtu kuamini. Aliwaahidi wazazi wa Asha mshahara wa 300,000 kila mwezi na makazi mazuri. Wazazi waliona mwanga mpya kwa binti yao, wakashukuru kwa fursa hiyo. Walisahau kujiuliza swali moja: huyu mama ni nani hasa? Usiku uliofuata, Asha alikumbatia ndoto zake mpya. Aliona maisha ya kifahari, shule nzuri kwa wadogo zake na hatimaye familia yake ikibadilika. Alijua siku ya kuondoka ilikuwa mwanzo wa baraka. Lakini mara nyingine furaha kubwa ndio inayoanzisha mateso makubwa. Msikilizaji, kumbuka maneno haya. Si kila mtu anayetabasamu mbele yako anaitakia nafsi yako mema. Siku ya safari ilifika. Mama Ruth alikusanya pia mabinti wengine wawili kutoka vijiji jirani. Wote walihusisha safari hii na tumaini jipya. Hakuna aliyehisi wanasafirishwa kwenye jehanamu ya mateso. Kijiji kizima kilikusanyika kuwaaga, machozi ya furaha yaliwatoka wazazi wakimpa Asha baraka, lakini baraka hizo hazingefuta giza lililokuwa likisubiri mbele. Gari dogo lilianza safari kuelekea Dar, likiwabeba wasichana wanne wenye ndoto na matumaini. Mama Ruth alikaa kimya, macho yake yakiwa na ukatili uliofichwa. Na hapo simulizi ya mateso ilianza kuchukua sura yake. Safari ya mabinti wale haikuwa rahisi. Walipita misitu, mabonde na majiji makubwa wakiwa na matumaini. Waliamini Dar es Salaam ingefungua milango ya maisha mapya. Lakini msikilizaji, kumbuka, njia inayoonekana ya baraka huenda ni daraja la mateso. Walipofika Mwanza, Mama Ruth aliwajumuisha na msichana mwingine, Neema, yatima wa miaka 16. Neema alitabasamu akidhani maisha yake sasa yamebadilika. Hakujua alikuwa anajiunga na kundi la waliolaaniwa.
Mama Ruth alionekana mwenye huruma njiani. Aliwanunulia chakula na kuwasomea stori za maisha bora mjini. Wasichana wakamwona kama malaika. Lakini kweli, msikilizaji, si kila anayekupa mkate anakusudia kushibisha njaa yako. Walipowasili Dar, walitarajia kupelekwa majumbani mwa matajiri. Badala yake, walipelekwa kwenye nyumba kubwa iliyozungushiwa ukuta mrefu. Milango yake ilikuwa mizito na walipoingia ndani hawakuruhusiwa kutoka tena. Ndani walikutana na wasichana wengine wengi, sura zao zikionyesha uchovu na majonzi. Hakukuwa na furaha wala matumaini, ni macho yaliyokata tamaa pekee. Hapo ndipo walihisi jambo kubwa limekosekana. Mama Ruth aliwapa onyo. Hapa ndiyo maisha yenu mapya na mtatakiwa kutii bila kuuliza. Msikilizaji, ni nani angetarajia mama mwenye mavazi ya heshima angegeuka kuwa mnyama mwenye meno ya sumu? Usiku wa kwanza, Asha alishituka aliposikia vilio na makelele kutoka chumba cha jirani. Aliwaona wasichana wakipelekwa nje na wanaume wasiojulikana. Ndipo moyo wake ukamjia hofu ya kweli.
Kesho yake ukweli mchungu ulijitokeza. Mama Ruth hakuwa akiwapeleka kufanya kazi za ndani. Aliwauza kwenye biashara ya ngono, akiwalazimisha kutumika kwa tamaa za wanaume waliokuwa tayari kulipa. Mabinti walilia, walipinga, lakini walipigwa vibaya wakijaribu kukataa. Simu zao zilikamatwa, milango ikafungwa, na walihisi kama wafungwa wa dunia isiyo na haki. Hapo ndipo walitambua hawakuwa wafanyakazi, bali watumwa wa ngono. Msikilizaji, kumbuka haya. Wakati mwingine jela kubwa zaidi duniani sio iliyo na minyororo ya chuma, bali ni ile inayofungwa kwa hila za maneno matamu. Na sasa ndoto za wasichana wale zilibadilishwa kuwa jinamizi lisilo na mwisho. Ndani ya nyumba hiyo, maisha ya mabinti yakawa maumivu yasiyoelezeka. Kila usiku walibebwa kama mizigo, kupelekwa kwenye vilabu vya giza na hoteli chafu. Walilazimishwa kurudi asubuhi wakiwa wamechoka, macho yao yamejaa machozi. Asha aliwahi kujaribu kukataa, lakini alikumbana na kichapo cha kikatili. Neema alipofanya kosa dogo la kuchelewa kurudi, alifungwa ndani siku nzima bila chakula. Msikilizaji, kumbuka, mara nyingi matumaini hukua katikati ya giza nene. Asha alianza kuzungumza kwa siri na wasichana wengine, wakipanga namna ya kuwasiliana na ulimwengu wa nje. Lakini ukuta mrefu na walinzi waliokuwa wakiranda kila kona waliwakatisha tamaa mara nyingi. Siku moja Asha alipata bahati. Akienda kutupa takataka nje, alimwona kijana wa bodaboda akisubiri abiria barabarani. Kwa haraka alirusha kipande cha karatasi kilichoandikwa, "Tafadhali tusaidie, tumewekwa kifungoni." Kijana yule alisoma ujumbe, macho yake yakapanuka kwa mashangao. Hakuthubutu kuingia ndani, lakini aliwaza njia ya kuwafikia polisi. Msikilizaji, kumbuka, wakati mwingine msaada unakuja kutoka kwa watu usiowahi kuwatarajia wala kuwajua. Usiku uliofuata, walinzi hawakujua kitu. Mama Ruth aliendelea na biashara yake chafu, akijivunia pesa alizokusanya. Lakini bila kujua, kamba aliyowafunga wasichana ilianza kulegea kidogo kidogo.
Ndani ya nyumba, mabinti walianza kusubiri kwa matumaini. Hawakuwa na uhakika kama ujumbe wao umefika salama. Lakini kwa mara ya kwanza, baada ya siku nyingi, walihisi pumzi ya tumaini ikiwapuluzia mioyo yao. Msikilizaji, kumbuka jambo hili. Giza linaweza kufunika macho, lakini haliwezi kuzima mwanga mdogo unaowaka moyoni. Na sasa, mwanga huo mdogo ulianza kupenya ukuta mzito wa mateso. Siku chache baadaye, kijana wa bodaboda aliyeokota karatasi aliwasiliana kwa siri na polisi. Alieleza alichoona na kuwasihi wachukue hatua haraka. Polisi walianza kufanya uchunguzi kimya kimya bila kumfahamisha yoyote. Mama Ruthu hakuwa na wasiwasi wowote. Aliendelea na biashara yake ya giza, akiwapeleka wasichana kwa wateja wake kila usiku. Alidhani siri yake ilikuwa salama milele. Lakini kumbuka uongo unaweza kutembea mbali, lakini siku moja miguu yake hukatika. Polisi walipanga operation ya usiku. Walizunguka nyumba ile kimya kimya. Walinzi hawakugundua chochote. Walidhani usiku ule ulikuwa kama kawaida. Mara ghafla, mlango mkuu ulivunjwa kwa kishindo kikubwa. Polisi waliingia kwa kasi, wakitoa amri kali. Wasichana waliokuwa ndani walishangaa, machozi yakibubujika. Hawakuamini ndoto yao ya uhuru ilikuwa imetimia. Mama Ruthu alijaribu kukimbia kupitia mlango wa nyuma, lakini alikamatwa mikononi mwa askari. Alianguka chini akitetemeka, macho yake yakionyesha sura ya mtu aliyenaswa na kosa lake mwenyewe. Wasichana walikumbatiana, wengine wakilia kwa furaha, wengine wakiwa bado hawaamini. Walihisi kama roho zao zimeondolewa mzigo mzito uliowatesa kwa muda mrefu. Polisi waliwapeleka hospitali kwa uchunguzi na msaada wa kisaikolojia. Familia zao zilijulishwa na kilio cha furaha kilisikika pale mabinti waliporejea majumbani mwao. Kumbuka, hakuna kitu cha thamani kama uhuru. Mama Ruthu alifikishwa mahakamani, mashahidi wakiwa ni mabinti aliyowatesa. Hukumu ilipotolewa, alipewa kifungo kirefu, Kwa kosa la usafirishaji haramu wa binadamu na biashara ya ngono. Kijiji cha Itetemia na mikoa mingine vilipokea habari kwa mshangao na huzuni. Walitambua kwamba si kila mwenye sura ya upole ni mtu mwema. Wazazi walianza kuwa makini zaidi na ahadi zinazotolewa kwa mabinti zao.
Baada ya hukumu ya Mama Ruth kutolewa, magazeti na runinga vilijaa habari za sakata hilo. Taifa zima lilizungumza juu ya mateso aliyowasababishia wasichana wadogo waliotafuta maisha bora. Watu wengi walishangazwa, kwani Mama Ruth alikuwa akijulikana kama mwanamke wa heshima aliyesaidia vijiji kwa misaada ya chakula na nguo. Lakini nyuma ya tabasamu lake kulikuwa na roho ya kikatili. Mara nyingi watesi hujificha kwenye kivuli cha ukarimu. Ni vigumu kuwagundua mpaka siri zao zinapofumuliwa. Polisi walitoa ripoti kuwa Mama Ruth alikuwa sehemu ya mtandao mkubwa zaidi wa biashara haramu ya binadamu. Aliwapeleka wasichana kwenye nyumba tofauti, kisha akawauza kwa mitandao ya starehe ya mjini. Ripoti hiyo ilieleza jinsi mabinti wadogo walivyokuwa wakipotea kwenye mikoa mbalimbali. Wengi walidhani walitoroka nyumbani, kumbe walinaswa na mitandao ya giza. Historia ya biashara hii ni ndefu, msikilizaji. Tangu enzi za utumwa, roho za wasio na hatia zimetumika kama bidhaa. Leo bado kuna watu wanaouza miili ya wenzao kwa tamaa ya pesa. Nchini nyingi, hasa barani Afrika na Asia, mabinti maskini hukamatwa kwa ahadi za kazi nzuri mijini. Mwisho wa safari yao ni utumwa wa ngono na mateso yasiyoelezeka. Msichana mmoja aliyeokolewa alieleza kwa machozi jinsi alivyoambiwa ataenda kufanya kazi ya saluni. Alipofika, akawekwa kwenye chumba kisicho na dirisha, akalazimishwa kuhudumia wanaume. Mengine yaliyojulikana ni kwamba Mama Ruth alitumia hata viongozi wadogo wa kijamii kumshawishi binti au mzazi. Hiyo ilifanya watu kumwamini bila shaka. Lakini mwisho wa uongo ni aibu na hukumu. Mama Ruth alipofungwa mahakamani, alilia, lakini machozi yake hayakuweza kufuta mateso aliyowapa wengine. Familia za mabinti waliookolewa zilimshukuru Mungu na mamlaka za usalama. Walihisi kama walikuwa wamepata watoto wao tena baada ya kufa na kufufuka. Kumbuka, ndoto za mtoto ni za thamani. Usiziuze kwa bei ndogo ya matumaini ya haraka. Kijiji cha Itetemia kilifanya mkutano wa pamoja. Wazee walionya vijana kuhusu kutegemea ahadi rahisi. Walitoa mfano wa Mama Ruth kama kioo cha onyo kizazi na vizazi. Mwalimu mmoja alisimulia, elimu ndiyo kinga pekee. Msichana akijua thamani yake hatodanganywa kwa urahisi. Kauli hiyo ikawa msemo mpya kijijini. Wasichana waliookolewa walianzishiwa mpango wa msaada wa kisaikolojia. Hii iliwasaidia kupona taratibu na kurudia ndoto zao zilizovunjwa. Wengine walirudi shuleni, wengine walijifunza ufundi. Walisema wataishi kusimulia kwamba mateso yao yaligeuka somo kwa wengine. Jamii ilijifunza kuwa si kila anayetoa msaada ni mtu mwema. Mara nyingine msaada unaweza kuficha pingu za utumwa. Msikilizaji, biashara hii bado ipo duniani kote. Ni jukumu letu kuuliza, kuchunguza na kulinda watoto wetu dhidi ya maneno matamu ya walaghai. Kumbuka, tamaa ya pesa huwafanya watu kusahau utu, lakini upendo na mshikamano wa jamii unaweza kuvunja mnyororo wa giza.
Na simulizi yetu inafika mwisho. Msikilizaji, kumbuka, ndoto ni zawadi, usimkabidhi yeyote asiyejulikana. Si kila mama ni mama wa kweli, na si kila ahadi hujengwa juu ya ukweli. Chunga nafsi yako na linda ndoto zako. Asante, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na maoni yako.